Bibi, tunazungumzia nini?
Ile la kushangaza kidogo, hata nitakapoongea hapa watu watashangaa shangaa kidogo. Mashirika yanayotetea wanaume. Je, kuna mashirika hayo hapa nchini Tanzania au tumezoea wanawake tu mashirika hayo? Kuna TAMWA, kuna nini nyingine ile sijui wanaita sijui chama gani sijui. Je, mashirika hayo yapo ya kutetea wanaume?
Je, kwanza kabla kufika kujua kama tunahitaji au la, nafasi ya mwanaume katika jamii ya Kiafrika ni nini? Ni mtu ambaye mwenye nguvu, hahitaji kutetewa, hana haki Exactly.
Au ana roho ya uvumilivu kwamba kila jambo linapotokea basi yeye ananyamaza?
Kwa kweli mwanaume ana roho ya utulivu sana na kuelewa hili lizuri na hili libaya, kwa sababu ukimwona anakuwa na roho ile ya kutulia kwanza na kuelewa anachofanya ni nini.
Jamii nyingi za Kiafrika zilikuwa zimetawaliwa na mfumo dume, kwamba mwanaume ndio mwenye haki kwa kila jambo, kwa kila jambo. Mimi sioni haja ya kuwa na vyama vya kutetea wanaume.
Dada pale nyuma, wanaume hawatendei vitendo viovu?
Wanatendewa.
Je,
Hamna wanaume wanaopigwa na wake zao?
Wapo wanaopigwa, wapo wanaonyanyasika tena sana.
Wapo,
Hamna watoto wa kiume wadogo wanaolawitiwa na kuonewa?
Wapo.
wapo.
Kwa hiyo tungeomba na wanaume nao wawekewe mashirika.
Wanaume nao wana haki vile vile, kwa sababu kama kielimu unaweza kukuta mwanaume hana elimu, basi mwanamke ana elimu kubwa, labda yuko ofisini, wamkuta ananyanyasika tu na mke wake.
Tushushe watu afu mada iendelee. Watu wameshuka na watu wamepanda na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunazungumzia nafasi ya mwanaume katika jamii na kama anahitaji vyama au mashirika ya jamii ya kuwasaidia, kuwatetea. Wanaume wanapata madhara gani? Labda matatizo gani nao wanapata?
Wanapata manyanyasiko makubwa.
Mfano,
Kwa mfano kama dada alivyosema kupigwa, alafu vile vile kuna wanaume tumetofauti, sisi wanaume tumetofautiana. Kuna wanaume wanaojiweza, kuna wengine ambao hawajiwezi. Kwa mfano naweza kusema wanaume, kuna wanaume ambao wanasema wanaojiweza ni wale ambao kwa mfano wana asili ya ubabe, ukorofi hivi, ndio wanaweza kujimudu wenyewe bila ku. Lakini kuna wale wanaume tunaosema hawajiwezi ambao mashirika yakiwepo yanaweza kuwatetea.
maoni ndani ya daladala yanaendelea, lakini tuingie mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Sisi kama wanaume tunahitaji mashirika.
Wanaume sisi hatuhitaji kwa sababu tumetimia, tuko sawa sana.
Mimi naweza kusema tunahitaji kwa sababu vitu ambavyo naviona ni vya msingi kwangu mimi juu ya mke wangu, ni lazima nivitetee.
Wanaume wengine wanapigwa na wake zao, wanamwagiwa sijui maji ya moto labda nini.
Kwa hiyo na wao pia wana haki ya kupata hayo mashirika ili waweze kutetea haki zao.
Sababu ukiangalia wanawake wengine jeuri, wanakufungia hata nyumba mlango nini. Umechelewa kurudi tu mlango kacha, sikufungulii. Kalale huko huko au ananyamaza tu. Unapiga kengele, unapiga honi ya gari, hamna kitu. Kwa hiyo na ule asubuhi unatakiwa mshtaki.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Unamtambuaje kama huyu mnyonge? Yako hapo unamtambuaje kumtafuta mwanamke mnyonge?
Hata ukiangalia kwa uwezo, yani kibode, yani ukilinganisha mimi
Unene na mwembamba.
Yeah, msichokoze nyuki nye.
Eh.
Hey.
Sio unene na mwembamba, unajua kuna hali fulani, yani ukimwangalia huyu mtu unasema huyu mnyonge wangu.
Narumia. Kwa kama bibi ukimwangalia unamwona mnyonge wako.
Bibi
Hivi unachezea dondola eh? Yaani ukimuona mwembamba vile basi unajua dondola hana lolote.
Hajui
mimi sina utani na bibi.
Jamaa akikugonga yule.
Mimi sina utani na bibi.
Lakini hili swala mama umesema lipo kwamba uligusia kwamba kweli wanaume nao wananyanyasa, wanapigwa. Umeshuhudia mwanaume akibondwa na mke wake?
Nimeshuhudia sana.
Elezea.
Kwa sababu gani? Unakuta labda mwanamke anaamka asubuhi. Wewe baba nani amka, niamke kufanya nini? Subiri nipumzike kidogo, nimetoka kazini nimechoka. Umechoka kitu gani? Ina maana humu ndani wote ni haki sawa. Sio mimi nifanye kazi wewe mwenzangu eti kwa sababu unafanya kazi unaniletea hela ya kula, basi haiwezekani. Basi hapo unaanza ugomvi mara ngumi, unakuta mwanaume anapigwa. Unajua mwanaume mwingine anakuwa na ule moyo wa ustamilifu. Anaweza kumpiga yule mwanamke, lakini anachukulia tu simple, anasema basi ni mwanamke nitamuumiza. Unalielewa hilo?
Sasa unakuta yule mwanaume anapigwa, lakini kwa watu wengine mazingira waliokuwepo pale wanajua huyu mwanaume anafanya nini, ananyanyasika. Sio ananyanyasika, anamheshimu yule mwanamke. Hawezi akachukua madaraka ya nguvu, anaweza akampiga akamuumiza, akafika sehemu nyingine mbaya.
Wanaume mimi naona ni binadamu kama wengine, na wenyewe walikuwa wanahitaji vile vile msaada, na ilikuwa vizuri zaidi.
Safi. Tushushe watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala. Sasa tujiulize jamani, wanaume wana haki zipi au haki za wanaume ni zipi kwenye jamii?
Kwanza anatakiwa aheshimike katika jamii na vile vile apate haki zake za msingi, mahitaji yote bila kubagua kwamba mwanamke ndo anastahili apate haki hizi, apate haki zake vile vile. Alafu pia kuna kama vitendo, kutokutendewa vitendo vibaya, kama vile kulawitiwa, kufanyiwa vitu ambavyo si vya kawaida kwa kweli, hivyo ni vibaya sana kwa mwanaume.
Baada ya wanawake kuonekana kama vile wanabebwa, wanawake wamekuwa na kiburi, ambapo wanakuwa hawaheshimu wanaume na wanafanya lolote wanavyotaka, kwa sababu wanajua popote watakao kwenda wanasikilizwa wao. Ina maana mke wako ukifanya kosa ukienda naye, ina maana atakayesikilizwa ni mke wako kwanza. Atakachosema atasikilizwa, utakachosema wewe itaonekana kwamba ni uongo. Kwa maana hiyo tunahitaji na sisi tupate haki zetu za msingi.
Kwa je, hivi vyama kuna umuhimu wa kuwa na vyama vya wanaume?
Kuna umuhimu. Mwanamke anavyokuwa na uwezo huwa anabadilika. Mwanamke ndio maana hakupewa miliki kama mwanaume. Yaani mwanamke akishakuwa na tayari na kauwezo fulani hivi, ana aina fulani ya dharau ambapo anafanyaje, anamnyanyasa mwanaume, anamdharau mwanaume. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba issue ni kwamba ni wote wanafanya hivyo, lakini asilimia kubwa wanaume wananyanyasika na wanakosa haki zao kulingana na mwanamke kumzidi kipato.
Sisi hapa tangu enzi hizo yani kwamba sisi wanaume tumesha sisi wenyewe kwamba tumeshajipa kwamba sisi ni wanaume, ina maana mwanamke ni mwanamke, umeona? Sasa ndio maana kwamba wao hata hivi vyama nafikiri kwamba aliyesimama sana ni mwanaume, kwamba viendelee hivi vyama vya wanawake. Ina maana yeye hakujiangalia kwamba yeye kwa sababu yeye ni mwanaume, ndio maana akaamua kwamba yeye kasimama kwamba wanawake wawe na vyama kama hivyo hapo. Ina maana
Kasimama kwenye wanawake ndio dhaifu.
kwamba wanawake wao hawajiwezi, ili wasimame wanawake, ndio maana wakaamua kwamba wafanye hivi vyama.
Wanaume tuna ile kusema kwamba tunaweza, kumbe hatuwezi. Natakiwa tuamke sasa hivi, tuwe na chama chetu na sisi kitakachotetea maslahi yetu sisi wanaume. Lazima tuamke kwa sababu hali ya hewa inabadilika.
Nafikiri ni mwanaume ndiye ambaye ameviongoza hivi vyama viwepo, ila kwamba angeangalia hata yeye baadaye itakuja kumkosti. Umeona? Kwa sababu sasa hivi wanawake wamekuwa ni majeuri. Umeona? Wanawake wamekuwa kwamba wao ndo kila kitu.
Tunakuwa tukifundishwa kwamba mwanaume ni jemedari, ni fighter, ni komando, inabidi usurvive. Lakini katika maisha tunakutana kwamba saa nyingine tunagongana, tunakosa haki na mfumo dume unauawa, wanawake wameinuka. Tufanye nini sasa?
Kinachotakiwa kwamba sehemu zote viwekwe vyama na ziweke sheria.
Kama wasipoweka hivyo vyama, basi waangalie na mwanaume naye akienda kushtakia kwamba mke wangu mimi kanikosea hivi na hivi, basi wafuatilie. Maana hata mashuleni, mimi nasoma mkoani kwa nimekuja likizo tu mara moja hapa. Lakini shuleni, yani shuleni kama shuleni pale yani ukimkwala mtoto wa kike kidogo akienda kukusemea kwa mwalimu, yani wewe ni mwalimu wowote, yani wewe utabanwa vibaya mno. Hasa ndo kama hivyo. Kwa hiyo yani sisi hapa tunaangaliwa, yani ukienda kumshtakia mtoto wa kike asema akakufanya nini, utaulizwa maswali mengi. Baada ya hapo huyo mtoto wa kike apewi hata adhabu.
Najisahau kwamba nanyi wakorofi.
Cha msingi na nionavyo mimi, yani serikali kama serikali isiegemee upande mmoja.